Hello, hello, and welcome to our YouTube channel, Alex TV. Hey, maze, we have lanes in life. People travel on different lanes. So yesterday, big boys were flexing in the city with the amount of money they had in their pockets. My friend, kama una do hii class utembei nayo. Yeah, I'm talking about Oga Obinna versus Bolo Bespoke. Yeah, anasema fundi ni mmoja, fundi ni Bolo. Yeah? Na huko mwingine anasema Oga the top. Yeah? Always at the top. So apparently before the Spain and Argentina game, jamaa anaitwa Mr. Oga the Top alichallenge Bolo Bespoke kwamba waende ama aliitisha kukuwe na challenge kwamba hawa watu wawili aweze kupata mtu ambaye wanaweza piga investment na yeye, and this is what he had to say.
Mi niko Argentina na namtafuta mtu ambaye tunaweza wekeza na yeye. And then another small boy, mtu wa kelele nyingi, akarukia something that does not even concern him. Bolo, sijui Bolo anakuanga aje. From Bolo, this is what I would recommend. Let's make it 2 million. Yeah, Bolo, let's make it 2 million. Double or nothing. So umesema 1 million, mimi nilisema 500. Nikarumia pesa yako. Ukakuja, let's make big money. Aya. Double or nothing. Sawa Bolo. Ushaelewa? 2 million shillings this Sunday. Mimi nimewekea Argentina, wewe umewekea Spain. Spain wakipiga Argentina na kupatia 2 million cash. Argentina wakipiga Spain unanipatia 2 million cash.
So after that particular story tunaona kwamba Bolo Bespoke akaingia kwa hii story akasema ni aje Obinna, we can do it, we can do it. Kwanza walianza na 500,000, Obinna akasema hapana, wacha. Bolo akasema tuongeze ikue 1 million. And then Obinna akasema for his sake wacha ikue nini, 2 million. Guess what, man? Wakati wewe una bet na 50 bob SportPesa, 90 bob ama 100 bob, people are betting with huge amount of money. But disclaimer ni kwamba you should always bet responsibly because wanasemanga you bet with amount of money that you can afford to lose. So hawa jamaa they can afford to lose 2 million. So wakaekelea 2 million each. Bolo akaeka 2 million, Obinna akaeka 2 million, ya na wakaenda pale AI Lodge wakawatch hiyo game ya. Game ilikuwa inaisha kitu saa 7 usiku ya. So imagine Bolo Bespoke mwenyewe ya Taylor ni mmoja alichukua 2 million ya Obinna, Oga Obinna, na to rub it to his face akafanya nini? Akaspend about 9 800 and 10 810,000 shillings kununua tu pombe kwa bar. Haki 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 maisha haki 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 oi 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 oi. Yeah, he spent 810 on alcohol alone. Yeah, kuonyesha tu Oga Obinna kwamba lane yake na yake ni tofauti ya. So unapata kwamba Oga wa the Top alipoteza na Bespoke hakuachia pale, alimfuata hadi kwa workplace. Let us have a look at this. Remember to subscribe, like and share. We are on the road. We are on the road. Please, hii content kama imekufurahisha, recommend it to somebody else. Na subscribe, niwekee tu like pale. Until next time, adios.
Everybody.
Polo, hola uri.
Bolo Bespoke is in the building.
Polo, Polo, fanya hivi.
What's up, everybody? What's up, everybody?
Polo, unajua tuko Al Capone.
Wewe tulia wewe. Naongea na mdosi wako kama naona kuongelesha. Level yangu sio kuongea na wewe.
Okay.
Level yangu sio kuongea na wewe.
Mimi sasa
What's up, everybody?